Robert, beba maneno haya: anayekuwa mkubwa na awe ni mtumishi wenu. Haya tunakuta katika Injili ya Mathayo sura 20 mstari wa 26. Lakini yanayotajwa hapo yanaenda sambamba na Injili tuliyosikia hapa, kwa sababu katika Injili hiyo ya Mathayo ina wepesi kidogo, ni mama yao ndio alienda kuomba, lakini nimependa kubebea hii ya Marko ambaye ni mkali kidogo, kwamba ni akina Zebedayo wale wana wenyewe, Yakobo na Yohane, ama Yakobo na mwenzake, ndio waliamua kwenda kuomba, na kwa sababu walikuwa wanamuona Yesu kama binamu yao, Yesu kama ndugu yao, na tumaini walikuwa na vitu vingi vya kutamani kupewa, kwa afadhali kuwahi kuwa mkono wa kulia na wa kushoto katikati yao, akiwepo Yesu. Lakini Yesu anawauliza, mnaweza kukinywea kikombe hiki? Alafu anawaambia hana mamlaka ya kutoa hayo. Ndugu zangu, hawa walikuwa na mawazo ya vyeo vya kibinadamu, vyeo vya kupata kutukuzwa, vyeo vya kujifungia mali nyingi. Lakini Yesu alilikataa ombi lao kwa kuwa lilikuwa halifahamu kabisa, ama alifahamu ufalme wa Yesu aliokuwa na ujenga. Nafikiria Yesu alikuwa anakwenda Yerusalemu kwenda kuandaa namna atakavyokomboa ulimwengu, na wenyewe wakadhani kwamba tunapokwenda huko ni mwisho wa safari, tunakwenda kuikamata Yerusalemu, ni afadhali kuwahi vyeo vya namna hiyo. Lakini ufalme wa Mungu ni tofauti na ufalme wa kidunia. Ndugu zangu, na hasa wewe mwanangu Robert, sina maneno mengi ya kukwambia. Umechagua fika tangu ulipokuwa na hamu ya kwenda seminarini. Nadhani uliongea na baba yako mkubwa ama na wazazi wako, sikupata taarifa sawasawa, na ulikuwa unatuona sisi tukiwa wa seminari labda wadogo, na wengine ulioona tukija kijijini hapa tukizunguka. Bila shaka ulitamani kwamba na wewe upande huko juu ukajifunze ili siku moja uje kuwa padri. Nafurahi kusema kwamba ndoto yako imetimia, na sasa leo tunakushangilia kama padri, na baada ya miaka 16 tunamuona padri mpya kabisa wa Kaengesa akisomea misa. Hongera sana padri. Kazi uliochagua ni nzuri, kazi uliochagua ina manufaa sana. Katika ulimwengu wa leo tunao wasomi wengi, wapo vijana, wapo wakati na wapo wazee. Wazee waliokalia madaraka wanawaambia vijana jiajirini, na vijana wanawaambia wazee kufeni na sisi tushike madaraka. Kwa wako katika ulimwengu wa kuombeana mabaya. Ulimwengu uliochagua ambao ni wa Yesu ni wa kutumikia na sio kutumikiwa. Sikumbuki vizuri, lakini nikwambie tu, katika fadhila nyingi beba fadhila ya unyenyekevu. Fadhila hii itakusaidia katika kutangaza neno la Mungu, itakusaidia katika kusonga mbele na kuisukuma mbele injili ya Mungu. Hii itakufanya uwepe ile hali ya kupigania vyeo vya kidunia, kwa sababu kazi inaendelea kuwepo, kazi ya Mwenyezi Mungu. Timiza daima wajibu wako, ambao wajibu wako ni kwa ajili ya wokovu wa roho za watu. Nikuombe sana, shirikiana na mapadri tena kwa upendo na uvumilivu wa kutosha. Dunia ya leo tunayoishi na migogoro mingi. Ipo migogoro ya kifamilia, kila kukicha baba na mama hawaelewani. Zipo familia wamegawana, bahati mbaya nyumba zetu ni za mlango mmoja, lazima watokee wote hapo, lakini kila mmoja hana taimu na mwenzake. Wapo vijana wanaonekana wazee kwa sababu wamekosa kupendwa, nyuso zao zimekunjamana. Hao wote wanahitaji faraja kutoka kwako.
Nenda kama njiwa na nyoka, uwe mwerevu na kuyatekeleza hayo yote, usije ukanasa. Dunia ya leo ina shida pia za kiuchumi. Utakuona sisi watu wa Kaengesa kwamba sasa tumepata mfadhili na kanisa litaisha. Nenda utakakopangiwa, kapambane kujenga kanisa kama utalikuta. Fanya kazi kwa ajili ya watu wale waliopewa kufanya kazi na si vinginevyo. Siwezi kusema sana, zipo shida nyingi pia, shida za ajira ambazo ni shida sugu katika ulimwengu wetu. Lakini faida ya kuwa padri katika kazi ulioingia, mapadri hawatoshi kamwe. Hata kama mmeingia 12 hamtoshelezi. Na Yesu anasema mavuno ni mengi, watenda kazi. Bahati mbaya leo mwanangu Robert, hao watenda kazi wachache ni wachache zaidi wanaofanya kazi kwa bidii. Hebu kaungane nao wachache ili tuwe wengi ama muwe wengi mtakaofanya kazi kwa bidii. Kafanye kazi ya Mungu na sio kazi nyingine. Tumemsikia Mtume Yakobo, pamoja na kwamba aliomba cheo, lakini baada ya Yesu kumwelekeza alifanya kazi ya Mungu kwa bidii kubwa, na hata akawa tayari kufa, kumwaga damu ili atetee imani ya kweli ambayo ni imani ya Kristo mwenyewe. Robert, kumbuka wewe ni hazina katika chombo cha udongo. Utambulisho wa upadri wako, umesoma Segerea, wanaosoma Kipalapala, wanaosoma Peramiho, wote wanatoka na degree. Lakini utambulisho kwetu sisi kama waumini wako, hatutaangalia cheti chako cha degree, wala hatutaangalia wewe umepangwa kuwa mwalimu wa seminari ya Kaengesa. Tunasema jaribu hilo limepita. Wala hatutaona kwamba ni profesa katika chuo kikuu fulani, wala hatutaangalia udaktari wako. Na bahati mbaya watu naenda kuwahudumia kusema mimi ni Daktari Robert, watakuletea mtoto mwenye kwashakoo mtibu, kumbe ni PhD. Kuangalia, watu hawataki kusikia vyeo vyako hivyo. Wanachotaka kuona kwako ni unyenyekevu wako, utumishi wako na harufu nzuri ya utendaji wako kazi, wakiona kwamba injili inasonga mbele. Kwa ndugu yangu, yatoe maisha yako yote bila kujibakiza kwa ajili ya upendo wa Mungu. Watu waonje upendo wa Mungu kupitia kwako na sio vinginevyo. Kawe kielelezo cha upendo wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote. Narudia kukwambia tena, dunia ya leo imejaa watu wenye njaa ya haki, watu wenye njaa ya kupendwa, watu wenye njaa mbalimbali. Nenda kawasaidie, uwe baba kweli kweli, uwape upendo wa kibaba, utawaponya na majeraha hayo. Kawajali watu wote kwa upendo huo wa kibaba, huku ukiwa mjanja na mwerevu. Hilo neno lipigie mstari. Utume wetu una changamoto nyingi. Robert, moja ya changamoto tunazokuwa nazo ni changamoto ya kifamilia. Changamoto ya pili ni changamoto ya kijamii. Changamoto ya tatu ni changamoto ya jumuiya. Familia itakuvutavuta sana. Familia sio ya baba na mama. Familia ya marafiki, familia wanakaengesa, watakuona huna mchango katika parokia, wakasahau kwamba wewe ni mzaliwa wa hapa, lakini unaweza ukatumwa kwenda mahali popote na kwenda kufanya kazi. Wanakaengesa, amenisikia katika hilo? Msije mkamwandikia tunaomba bati hapa, hana nani, mjomba wake na baba yake wanatoka hapa hapa Kaengesa. Mkitaka bati na nini, nendeni nyumbani kwao, wala msimgasi yeye. Tumeelewana? Okay. Familia ya kijamii ni sisi watu mbalimbali. Tutatamani kupata mengi na ya kijumuiya hiyo sisemi zaidi. Lakini nikwambie tu mwanangu, kabiliana nazo, kuwa jasiri, Usiogope, kaza buti neno ama injili ili isonge mbele. Ukikaa vibaya utanaswa na utabaki kuwa mtafutaji. Ishi kufuata mashauri ya kiinjili. Haya utasikia mara nyingi sana na kila mwaka wakati wa mafungo, kwa namna moja ama nyingine. Hakuna padre anasema naelewa vizuri useja, naelewa vizuri utii na ufukara, lakini atatufundisha kila mara yule mkufunzi wetu. Kwa hiyo ataendelea kukupa ile orientation ili upadri wako endelee kudumu. Robert, fanya kazi ya Mungu, maana hazina zetu zipo mbinguni. Wafuate mitume mbalimbali waliomwaga damu kwa ajili ya Kristo. Lakini sisi bahati nzuri katika ulimwengu wa leo hatuna nafasi ya kumwaga damu kama mashahidi. Tuna nafasi ya kumwaga damu nyingine. Isingekuwa mahubiri ningeweza kuwauliza mapadri wenzangu, kuna nafasi kwenda kule Sudani ya Kusini, sijui nani angekubali kwenda huko. Lakini kwa nini ujipeleke? Damu yetu inapaswa kumwagwa hapa. Na namna ya kumwaga damu, hatuna damu nyingine zaidi ya jasho tunalopaswa kutoka. Jasho ndilo analotaka kuona linavuja kama damu ya Kristo. Kwa kuona unatoka damu, jasho maana yake ile kwa ajili ya kuwatumikia watu kutoka Kaloleni mpaka Lyakonda mpaka Chitete. Usiulize mafuta ya gari, kama yapo weka, kama yapo.